Watughrasu illa fi manabitiha nakhlu, na hata mtende haupandwi isipokuwa katika ardhi zake zinazokubali kumea mtende. Nimeanza hivyo. Yale mliyosikia alikuwa akiyasema Sheikh Walidi, ile ni asili toka kwa baba yake, mama yake. Mama yake mwalimu wa Qur'ani, huyo Qur'ani kasomeshwa na mamake. Hiyo huo kaanza kufundishwa vitabu vya fiqh na babake. Kwa hiyo familia yao iko hivyo. Alipotuhimiza kujali muda, anataka kutufundisha vile alivyokuwa yeye tulivyomuona, basi na watoto zetu wazoee kuweka mikakati katika muda, kwa sababu ina kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, maji hufuata mkondo.
Ya sasa.
Baba, ukiwa unaishiishi maisha yako, kuna hatari ya kuja kurithisha watoto zako wao wakawa wanaishi tu vyovyote vyovyote. Imefika wakati kwa sababu ya kukosa utaratibu wa maisha, basi tumekuwa wabovu mpaka kwenye kipato. Mshahara mtu anapata 300,000, akipokea mshahara laki nzima anakwenda kuoga. Wewe bwana, 300,000, laki nzima yote ushaoga. Haya, tuendelee mbele kidogo. Mwenye nyumba ataka 50,000 na baki 150. Unajumlisha vocha, watoto pesa za skuli, ukija ukiangalia sabuni, ikifika tarehe 12 dala hana. Maisha yetu yamekuwa hivyo pasina kuwa na mpangilio. Mtu mmoja alisema, ghairu maasufin ala zamani yanqadhi bilhammi walhazani. Hiyo wanaita tanzilu ismi maf'uli manzilata ismi fa'il. Ghairu maasufin ala zamani, ay ghairu asifin ala zamani, mtu asiyekuwa na tabia ya kuuma kidole kwa muda aliotumia vibaya, hausikitikii muda wake kautumia vibaya, huyu yanqadhi bilhammi, atakufa na rundo la majanga, walhazani, na fedhea, atakufa kifo kibaya kwa kutouthamini muda wake, na anautumia muda vibaya, wala hashtuki. Unamkuta kijana ana miaka 18, mtaniwia radhi Sheikh Bali, ana miaka 18, anapenda dini mashallah,